Ya jinsi tutafanya protocol na vile tutaandaa Menengai 8. Hallelujah.
Haleluya.
He is waiting for you to repent.
Lakini anakungoja utubu.
Hallelujah. This last day.
Alafu katika siku hii ya mwisho
Hallelujah. Wait. The reason why he kept,
yeye kuendelea kujificha.
hallelujah.
Haleluya.
He said to himself, watanionaje nikienda niseme kwamba mimi ni msherati?
Alijiambia, kama nitatokeza nikiri nilifanya hili, huwa atanionaje mimi?
Hey, Lawi ako pale atanichekelea.
Lawi atanichukuliaje?
Na vile tulikuwa tumekupatia heshima. How I wish ungesikiliza kesi yangu. How I wish kwamba hata
Watanidharau.
hallelujah. I can't withstand that shame.
Haleluya.
How that day he was humiliated.
Na sasa siku ilipowadia akafedheheshwa kabisa.
He avoided humiliation.
Alijikinga asifedheheshwe.
He avoided shame.
Alijikinga asiaibike.
Hallelujah.
Haleluya.
Now he was ashamed properly.
Sasa akaaibishwa vizuri. Fedheheshwa,
Public rebuke.
akikemewa hadharani.
And then he was locked out
Alafu akafungiwa nje pamoja na mbwa,
with the dogs and murderers and sorcerers and the sexually immoral.
na wauaji na wachawi na wazinzi wote, akarushwa nje.
Tupwa nje huko. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to someone? Tusalimiane. Geukia jirani yako. Mwambie that is Reuben for you.
Mwambie huyo ni Rubeni kwa yako.
That is Reuben for you.
Huyo ndiye Rubeni hali halisi.
He is here.
Yuko hapa hapa.
Mwambie yuko hapa.
Yuko hapa.
Mwambie usiangalie mbali.
Usimtafute mbali.
Yuko hapa.
Yuko hapa ndani.
Mwambie jirani nisikie, yuko hapa. He is here. Reuben is here today.
Ruben yuko hapa ndani leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. We will continue another time, but let's continue. Let's continue.
Tuendelee.
Hallelujah. Genesis 49.
Mwanzo 49
Verse 5.
mstari wa 5.
Verse 5, precious people.
Mstari wa 5, watu wa thamani.
Verse 5, he says,
Mstari wa 5 anasema,
Simeon and Levi are brothers. Hallelujah.
Simeoni na Lawi ni wana ndugu.
Hallelujah. Simeon and Lawi, they are brothers.
Simeoni na Lawi ni wana ndugu.
Hallelujah. Angalia hapa. Anasema nyinyi wote ni mandugu. Nyinyi wote ni manani? Nyinyi wote ni manani? Nyinyi wote ni mandugu. Lakini Simeoni na Lawi ni mandugu zaidi. Hallelujah. Nyinyi wote ni mandugu na nyinyi ni ndugu hata hivyo, lakini Simeoni na Lawi hawa ni mandugu sana. Hawa ni mandugu kabisa. Hawa ni mandugu zaidi ya mandugu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Simeoni and Lawi, they are twins.
Simeoni na Lawi ni pacha, ni ndugu.
They are brothers. They have similar characteristics.
Wana hulka za kulingana, wana tabia za kufanana.
They have similar qualities. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni shilingi na ingine. Simeoni and Lawi, they are brothers.
Simeoni na Lawi ni wana ndugu.
Hallelujah. I'm just exalting why they were all locked out. Why they could not bring the Messiah.
Ninajaribu kuangalia tuelewe ni kwa nini waliachwa nje wasiweze kumleta Masihi.
Reuben, you are my firstborn, my might, excelling in power, excelling in honor, everything. But now, you can never bring my Messiah.
Rubeni ndiyo mzaliwa wangu wa kwanza mwenye viwango vizuri,
No, my Messiah cannot come from a rebellious man.
lakini wewe ni mtu mwasi sana, huwezi mleta Masihi.
My Messiah cannot come from a person ambaye anakimbilia cheo mapema.
Masihi wangu hawezi toka kwa mtu ambaye anakimbilia cheo mapema.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. He wanted to take over leadership prematurely.
Alitaka kujitwalia uongozi kabla ya wakati.
Ni yule mtu ambaye anakimbia kwa askofu anasema, huyu worship leader hatajui kitu huyu. Huyu Sijui hata akiwa peke yake anashangaa na bishop aliangalia wapi akile hizi mtu sampuli hii akuwa ati kiongozi ya vijana. Mtu sampuli ati sasa tu ndio mkubwa ya technical. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hawezi akangoja. Bwana Yesu asifiwe. Tayari ameona kwamba kwa hii sanitation huyo kiongozi wetu ni bure sana. Hallelujah. Anasema such a person cannot bring the Messiah.
Mtu kama huyo hawezi kumleta Masihi.
Mtu ambaye anakimbilia cheo, anapenda cheo sana kila mahali.
Mtu anayependa madaraka tu.
And for that reason, that person cannot also receive the Messiah when he comes.
Mtu kama huyo pia naye hawezi kumpokea Masihi ajapo.
The Messiah cannot be brought by a rebellious person.
Masihi hawezi kuletwa na
No, he cannot be brought by an immoral person.
mtu wa kuasi au mtu mzinzi.
And yes, indeed, an immoral person cannot receive the Messiah when he comes.
Na vivyo hivyo hata Masihi ajapo hatapokelewa na mtu mzinzi.
My Messiah cannot be brought by someone ambaye anajificha kwa dhambi,
Masihi wangu hawezi kuletwa na mtu ambaye anajificha kwa dhambi,
ambaye anajificha na ni mwenye dhambi.
ambaye anatenda dhambi akijificha.
Mchukue, enda umpeleke pale umtulize. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Angalia hapa kila mtu. Masihi wangu hawezi akaletwa na mtu ambaye anajificha, anafurahia huduma, anafurahia cheo, anafurahia heshima, lakini yuko kwa dhambi. No, such a person cannot bring my Messiah.
Mtu kama huyo hawezi kumleta Masihi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
And so again he's saying, Simeon and Levi, their brothers,
Tena anasema Simeoni na Lawi ni wana ndugu,
their swords are weapons of violence.
panga zao ni silaha za jeuri.
Oh, my soul, let me not enter their council.
Mimi nisiingie katika baraza lao,
Let me not join their assembly,
nami nisiunganike katika kusanyiko lao,
for they have killed men in their anger,
kwa kuwa wamewaua watu katika hasira yao,
and they hamstrung oxen as they pleased.
walikata mishipa ya miguu ya mafahali kama walivyopenda.
No, repeat what you've just said. Walikata nini?
Mishipa ya miguu ya mafahali.
That is very important. If I were you, I would underline that.
Ningekuwa wewe ningeliyanukuu haya maneno kwa kupiga mstari.
And they hamstrung oxen as they pleased.
Na wamekata mishipa ya miguu ya mafahali kama walivyopenda.
Cursed be their anger,
Hasira yao na ilaaniwe,
so fierce,
kwa kuwa ni kali mno, nayo ghadhabu yao ni ya ukatili.
and their fury so cruel. No, I will scatter them in Jacob
Nitawatawanya katika Yakobo na kuwasambaza katika Israeli.
and disperse them in Israel. Genesis 34.
Mwanzo 34.
Hallelujah. How many are ready to explore the Bible with me?
Wangapi wako tayari kuitalii Biblia pamoja nami?
Oh, nipungie mkono hivi, hivi, hivi. Oh, thank you, thank you, thank you. 34.
Mwanzo 34.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Verses 18.
Mstari wa 18.
Bwana Yesu asifiwe. Allow me first to begin from verse 1.
Niruhusu nianzie mstari wa kwanza.
He says,
Asema,
Now Dinah, the daughter of Leah, had born to Jacob, went out to visit the women of the land.
basi Dina binti wa Yakobo aliyezaliwa na Lea akatoka nje kuwatembelea wanawake wa nchi ile.
When Shechem, son of Hamor the Hivite, the ruler of the area, saw her, he took her and raped her.
Ikawa Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mtawala wa eneo lile, alipomwona akamchukua na kumnajisi.
Verse 16, he says,
Mstari wa 16 asema,
Then we will give you our daughters and take your daughters for ourselves.
kisha tutawapa binti zetu na sisi tutawachukua binti zenu.
We settle among you and become one people with you.
Tutaishi kwenu na tutakuwa watu wa moja nanyi.
Verse 18, he says, Their proposal seemed good to Hamor and his son Shechem,
Pendekezo lao likawa jema kwa Hamori na Shekemu mwanawe,
the young man who was most honored of all his father's family.
kijana mdogo ambaye alikuwa ameheshimiwa kati ya wote walioishi nyumbani mwa baba yake.
Lost no time in doing what they said because he was delighted with Jacob's daughter.
Hakupoteza muda kufanya aliyoyasema kwa sababu alikuwa amependezwa sana na binti Yakobo.
Verses 24, he says,
Mstari wa 24 asema,
All the men who went out to the city gate agreed with Hamor and his son Shechem, and every male in the city was circumcised.
wanaume wote waliotoka nje ya lango la mji walikubaliana na Hamori na Shekemu mwanawe, na kila mwanaume katika mji ule akatahiriwa.
3 days later, while all of them were still in pain, two of Jacob's sons, Simeon and Levi, Dinah's brother, took their swords and attacked the unsuspecting city, killing every male.
Baada ya siku tatu, wakati wote wakiwa wangali katika maumivu, wana wawili wa Yakobo, yaani Simeoni na Lawi, ndugu zake Dina, wakachukua panga zao na kuvamia mji
Hallelujah.
ambao haukutazamia vita, wakaua kila mwanaume.
They put Hamor and his son Shechem to the sword and took Dinah from Shechem's house and left.
Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa upanga, kisha wakamchukua Dina kutoka nyumba ya Shekemu na kuondoka.
The sons of Jacob came upon dead bodies and looted the city where their sister had been defiled.
Wana wa Yakobo walipita juu ya maiti katika kuteka nyara mji ule ambamo dada yao alikuwa amenajisiwa.
They seized their flocks and herds and donkeys and everything else of theirs in the city and out in the fields.
Wakachukua kondoo na mbuzi, ng'ombe, punda na kila kitu kilichokuwa chao ndani ya mji ule na mashambani.
They carried off all their wealth and all their women and children, taking as plunder everything in the houses.
Walichukua utajiri wao wote pamoja na wanawake na watoto wao, wakachukua nyara kila kitu ndani ya nyumba zao.
Verses 30 and 31, very important.
Muhimu sana mstari 30 na 31 ndilo lengo langu.
That is where my target is. Then Jacob said to Simeon and Levi,
Kisha Yakobo akawaambia Simeoni na Lawi,
you have brought trouble on me by making me obnoxious to the Canaanites and the Perizzites,
mmeleta taabu kwangu kwa kunifanya ninuke kama uvundo kwa Wakanaani na Waperizi,
the people living in this land.
watu waishio katika nchi hii.
We are few in number, and if they join forces against me and attack me,
Sisi ni wachache. Kama wakiunganisha nguvu zao dhidi yangu na kunishambulia,
I and my household will be destroyed.
mimi na nyumba yangu tutaangamizwa.
So if there is a scripture that you want to embrace in this verse,
Kama kuna mstari ambao ungeushikilia sana katika sehemu tuliyosoma,
the scripture that summarizes our sermon is verses 31.
andiko ambalo linatilia muhtasari wa ibada yetu siku ya leo.
He says, but they replied,
Lakini
should he have treated our sister like a prostitute?
wakamjibu, je, ilikuwa vyema kumtendea dada yetu kama kahaba?
Hallelujah.
Haleluya.
Focus here, everybody.
Kila mmoja lenga hapa hapa.
Here, here, here. Focus here. He said, Simeoni and Lawi, their brothers.
Anasema Simeoni na Lawi ni wana ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nyote ni mandugu, lakini Simeoni na Lawi ni nani? Ni mandugu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Because somebody by the name Shechem alikutana na dada yake Dina, ameenda huko na mshenena wa mama, ameenda ameshika msichana mwingine hapo amepeleka kwa boyfriend, ameenda amechukua mwingine, yeye ndiye alikuwa anapeleka barua kutoka pande hii kupeleka huko. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa ana connect, anatafutia huyu boyfriend, anatafutia yule mwingine. Yeye alikuwa ni mtu ya madeals. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa anajua nini inaendelea kwa hiyo kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kupata muktasari ya mambo yote yanaendelea kwa hiyo kijiji, ungeuliza Dina. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ati ameenda kujitembeza huko kwa wamama huko. Sijui alikuwa anamaanisha nini. Sijui ni alikuwa anamaanisha Dina ni yule alikuwa anapiga maselfie akituma status na TikTok. Anasema Dina alikuwa amechukua mapicha, amejipiga na ameweka kwa TikTok na Facebook. Haleluya. Alafu Hamor akapost pale akasema hi. Haleluya.
Haleluya.
Akapost akasema na unakaa fiti. Huyo ni Dina. Amepiga selfie.
Huyo ni Dina.
Amefanya mdomo hivi. Akatupa kwa status, akatupa Facebook, akaweka kwa Instagram, akaweka TikTok. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. And then Shechem akiwa ni Shechem, haleluya, Akasema hi. Akasema looking, alafu akaweka kidole hivi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hivi. Hivi, tingiza mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And then Hamor, Shechem's father,
Hamor ambaye ni babake Shekemu akamwendea Yakobo na kusema,
approached Jacob and he said, my son Shechem has sinned,
mwanangu Shekemu ametenda dhambi, lakini mimi nimekuja kutubu, nimekuja kutafuta upatanisho.
but I've come to repent. I've come to seek reconciliation. Is there anything under the earth that we can do?
Je, kuna lolote tunaloweza kulifanya
Hallelujah. For us to solve our differences and live in harmony.
ili tutatue shida zetu na tuishi katika umoja?
Because I know what my son has done is obnoxious
Najua yaliyotenda mwanangu ni ya aibu kubwa
and unacceptable in Israel.
na hayakubaliki Israeli, lakini nimejileta.
But I'm here. Whatever you will tell me, I'm willing to do.
Lolote mtaniambia, niko hiari kutenda.
I know Bishop read that scripture somewhere. Sitasema ni wapi. Hallelujah.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe. But I was with Overseer here. Hallelujah.
haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah, we are willing to pay the price.
Tuko tayari kugharimika.
Hallelujah. And then Simeoni and Lawi were in the field.
Simeoni na Lawi walikuwa huko mashambani.
Akasema kujeni jioni, lazima Simeoni na Lawi wakuwe hapa because hii mambo inawahusu hao sana.
Akasema nyinyi rudini baadaye wakati Simeoni na Lawi amerudi.
Hii mambo inahusu Simeoni na Lawi.
Haya nawahusu hao wawili.
Hao ndio mandugu zaidi. Na juu yake wao ndio ndugu ya msichana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo hii mambo mimi sitazungumzia sana, wacha Lawi kwanza akuje.
Haleluya.
Then when Lawi and Simeon came, Hamor came with his son Shechem. And then they listened to their presentation.
Alafu wakati Lawi na Simeoni walikuja, Hamor na mwanawe wakaja na wakasikilizwa.
They borrowed a laptop from Pastor Joseph and a computer.
Wakaomba mitambo,
Then they projected.
wakajieleza vizuri.
Na wakajieleza, and then they looked for a speaker, si ndio? Mzee, hallelujah, ambaye anaongea kwa niaba yao. He made that presentation.
Wakafanya yale mawasiliano pale.
And they said, this is our offer.
Wakasema tumefanya hili na hili, lakini tunajitolea kufanya hili.
But we are willing to make any adjustments
Lakini tuko tayari kufuata masharti yenu kulingana na mnavyotaka.
according to your wish. Then Simeon and Lawi, they said, hata hiyo si mambo kubwa hiyo.
Wakasema
Hiyo. Ai, hiyo isiwasumbue sana. Hiyo umesema nini? Hiyo hata isiwasumbue. Hata sisi hatuna shida kabisa, kabisa, kabisa. Sisi hatuna shida na nyinyi kabisa. So, kile tutafanya, nyinyi mwende tumpashwe tohara nyinyi, alafu mtafanya na sisi. Sisi tutakuja tuoe huko, hata mimi nitakuja nichukue bibi huko. Hata huyu ndugu yangu nitakuja nimtafutie huko. Na hata huyu Dina mtamchukua, na hata mkitaka mwingine pia tutakupatia. Hallelujah.
haleluya.
And those people said, these people are so kind. Oh, they are so loving.
Wakasema hawa watu kumbe wanatuelewa hivi na wana upendo kweli.
We thought that they are cruel people.
Tulidhani ni watu wakatili sana.
Kumbe the people of the family of God,
Kumbe watu wa jamii ya Mungu ni watu wazuri hivi.
they are good people. Hallelujah. Then the Bible goes on to say,
Na Biblia inaendelea kusema baada ya siku
3 days later, hallelujah, 3 days later, while all of them were asleep
tatu, wakati wote walikuwa wamelala mjini na wakiwa katika maumivu, wakawa na
and hurting, they were wounded with injuries.
majeraha,
Hallelujah. Wakati pale hata huwezi kusimama, huwezi kutembea.
hawezi kusema wala kutembea.
They attacked them and put all of them to sword.
Waliwavamia na kuwaua wote kwa upanga.
All the men, they were all killed by Simeon and Levi.
Wanaume wote waliuawa na Simeoni na Lawi.
Hallelujah. But what shocked me,
Lakini kilichoshangaza,
hallelujah, that even after killing Hamor and Shechem and every male figure in that village,
hata baada ya kumuua Hamor na Shekemu na kila mwanaume katika mji ule,
they took as plunder
wakachukua nyara
all their livestock,
mifugo wao wote,
their women and children.
watoto na kina mama.
Then the Bible says they trampled over the dead bodies.
Biblia inasema wakatembea juu ya maiti.
Alipata mwingine amekufa namna hii, anapiga teke pia. Piga kichwa. Oh, anapata mwingine amekaa namna gani, anapiga teke. Haleluya. Alafu wakati walikuwa wanaenda na ng'ombe hivi, kwa sababu ya hiyo hasira yao, the Bible says they hamstrung the oxen.
Biblia inasema kwamba waliwakata wale fahali mishipa ya miguuni.
Haleluya. Wacha niwaeleze vizuri. Angalia hapa, angalia hapa, hapa. Kwa sababu ya hiyo hasira kali walikuwa nayo, wakachukua panga imenolewa kuwili, alafu wakategua zile ng'ombe kwato. Sasa ng'ombe akitembea, akichechemea, akianguka hivi, inakuwa furaha yao. Sasa wanasema sasa at least sasa hasira yetu inapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baba anasema cursed be their anger,
Baba anasema ilaaniwe hasira yao iliyokatili sana.
so fierce. Hallelujah. Cursed be their anger,
Ilaaniwe hasira yao.
because it was so cruel.
Ilikuwa ni katili kupita kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Cursed be their anger,
Ilaaniwe hasira yao.
cursed be their anger,
Hasira yao na ilaaniwe, kwa kuwa ni kali mno,
so fierce, and their fury so cruel.
nayo ghadhabu yao ni ya ukatili.
Anasema nimeona watu wako na hasira na hamaki, lakini sijapata kuona mtu ako na hasira kama ya Lawi na Simeoni. Bwana Yesu asifiwe. Let me summarize.
Wacha nifanye muhtasari.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me summarize Simeon and Lawi.
Wacha nifanye muhtasari wa Simeoni na Lawi.
Galatians 5:19.
Wagalatia 5:19
How many are ready? How many people are learning something? Unajifunza kitu, nipungie mkono hivi, tingiza hivi kidogo, salimie jirani, muulize kama anataka kulala. Mwambie unataka kulala. Muulize unataka kulala. Haleluya. Mwambie pole. Mwambie pole. Mwambie si hapa. Mwambie hapa hawalali. Haleluya. Haleluya. Oh, you told me to come, si ndio? You asked me to come. So I want us to talk. You are saying, Overseer, unakuja Friday. I told you no, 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 Friday, no. No, Saturday, hapana, Sunday, no. Sasa nimekuja, I want us to talk. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wagalatia 5:19. Anasema, hallelujah. He says,
asema,
the act of the flesh are obvious.
basi matendo ya mwili ni dhahiri, ni dhahiri.
They are obvious. You don't need to be a professor or a neurosurgeon or an engineer
Hauhitaji uwe profesa ama uwe daktari wa ngazi za juu ama mhandisi
to know the acts of the flesh.
ili uweze kutambua matendo ya mwili yako dhahiri:
They are obvious. Sexual immorality,
uasherati, uchafu,
impurity, debauchery,
ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi,
idolatry, witchcraft. Hallelujah. Hatred.
uadui.
Did you see hatred?
Mmeona uadui?
Hallelujah. Did you see hatred?
Je, mmeona uadui?
Discord,
Ugomvi,
jealousy, fits of rage, selfish ambitions,
wivu, hasira, fitina,
dissensions, factions, and envy,
faraka, uzushi, husuda na ulevi,
drunkenness,
husuda, ulevi, ulafi
orgies, and the like.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Hallelujah. Hallelujah. Then he says, let me warn you now.
Kisha anasema nawaonya, nawaonya
I warn you now, as I did before,
kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
as I did in Genesis 49,
kama nilivyoonya katika Mwanzo 49,
as I did to Levi and Simeon.
kama nilivyowaonya Lawi na Simeoni.
Hallelujah.
Haleluya.
I warn you, as I did before,
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya
that those who live like this,
kwamba watu watendao mambo kama hayo
they will not inherit the kingdom of Yahweh.
Hawataurithi ufalme wa Yahweh.
No, they will not receive the Messiah.
La, hawatampokea Masihi
Just like Simeon and Levi,
kama vile Simeoni na Lawi
as they did not bring the Messiah.
vile hawakumleta Masihi.
People with such behaviors, they cannot welcome the Messiah.
Watu wa tabia kama hizo hawawezi kumkaribisha Masihi, hawawezi kumpokea Masihi.
They cannot receive the Messiah. Hallelujah. When he comes in his glory.
Haleluya. Anapokuja katika utukufu wake.
Hallelujah. He's speaking of fits of rage,
Haleluya. Nazungumza kuhusu hasira, chuki.
hatred. Hallelujah.
Haleluya.
2 Timothy.
Timotheo wa pili.
Hallelujah. I'm simply summarizing Simeon and Levi for you.
Ninaweka muhtasari kwako kwa ajili yako kumhusu Simeoni na Lawi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
2 Timothy.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili. If you are there, just read because of time. 2 Timothy 3.
Timotheo wa pili mlango wa 3.
Hallelujah. Verse 1. The Bible says, but mark this, there will be terrible times in the last days.
Biblia inasema, lakini yakupasa ufahamu jambo hili kwamba siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
People will be lovers of themselves,
Kwa maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kumkufuru Mungu, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio watakatifu, wasio na upendo, wasiopenda kupatanisha, wasingiziaji, wasiozuia tamaa zao, wakatili kama Lawi, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, waliojaa majivuno, wapendao anasa zaidi kumliko kupenda Mungu.
lovers of money, boastful, proud, abusive, disobedient to their parents, ungrateful, unholy, without love, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal like Levi, not lovers of good, treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Hallelujah. Shikilia hapo. Let me tell you who Levi was
Wacha niwaambie Lawi alikuwa nani na Simeoni.
and Simeon. Levi and Simeon were proud.
Lawi na Simeoni walikuwa na kiburi.
They were proud.
Walikuwa na kiburi.
When their father confronted them
Wakati baba wao aliwaendea
and he told them, no, my son, you cannot do this.
akamwambia, wanangu hamwezi fanya hivi.
They answered him back.
Walimrudishia maneno.
And they told him, mtu hawezi akatufanyia kitu kama hiyo na tukamwacha.
Wakamwambia, sisi hatuwezi acha mtu atufanyie hivyo na tumwache.
No, pastor. Mtu hawezi akaniongelelea vibaya na mimi pia nimnyamazie. Hallelujah. No, pastor, mimi bibi hawezi akanivurutia mdomo kofi. Mimi hawezi akaniletea mdomo. No, mimi ni wrong number mimi. Hallelujah. Mimi ni wrong number mimi. Mimi ni wrong number. They told their father publicly.
Walimwambia baba yao hadharani,
Ni sawa, but our sister cannot be treated like a prostitute.
ni sawa, lakini hangemtendea dada yetu kama kahaba.
In other words, they were not convicted of their sin.
Kwa maneno mengine, hawakushawishika kwa mujibu wa dhambi yao.
Number two, they did not repent.
Ya pili, hawakutubu.
And number three, they did not turn away from their sins.
La tatu, hawakugeuka kuacha dhambi zao.
So Simeon and Levi were proud.
Kwa hivyo Simeoni na Lawi walikuwa wenye kiburi, walikuwa katili,
They were cruel, had fierce anger, fierce and violent anger.
walikuwa na hasira kali sana,
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. They were deceitful.
walikuwa wadanganyifu.
No. Mimi hata nimemsamehe, imagine. Mimi nimemsamehe, imagine. Nimemsamehe. Hallelujah.
Haleluya.
Lakini kwa moyo. I heard somebody say, si wa huko nje. Si wa huko nje.
Nilisikia mtu mmoja akisema, nani mtu wa kanisani
Alinikasirisha.
alinikasirisha,
Hata huwa natembea na panga kwa gari. Ningepata tu nafasi tu kwa giza, I would have dealt with that person.
ningekuwa nimemshughulikia huyo mtu.
Hallelujah. Amen. Before when we came to Malindi,
Tulipofika Malindi,
when I came to Malindi in 2017 thereabout,
nilipokuja Malindi mwaka 2017,
tulikutana mahali panaitwa Big Daddy. Na tukaambiwa kwamba something happened there. Kuna mtu aliua mwenzake pale, si ndio? Go and find out the story, but I don't know whether it is true, but some people went, I think, and I don't know, they robbed someone and they ran away with the money.
Watu kama walienda wakamwibia mtu na kutoroka na fedha.
Then one of them akachukua hiyo pesa na akamsaliti huyu mwenzake.
Alafu mmoja wao akachukua zile pesa na hakumgawia mwenzake.
Na akamsaliti. Sasa huyo mwenzake akashikwa na akawekwa ndani.
Akamsaliti yule, akashikwa na kufungwa.
Haleluya. So huyu akiwa huko ndani anasikia huyu mwenzake amejenga baa, ameendelea, ameishi vizuri, mambo yake yanaendelea vizuri. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. So alikaa miaka yote pale jela akiomba. Akasema siku moja tu nitoke hapa ndani. Ile siku alitoka hivi, he walked into that bar, left that man dead down and walked straight back to the prison.
Aliondoka kwenye jela akaenda moja kwa moja kwenye ile baa, akaua yule mtu na kutembea kurudi jela.
Hata hivyo nimezoea kuishi huku, lakini mtu hawezi akanifanyia kitu kama hiyo. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. They were vengeful, vengeful.
Walikuwa wenye kisasi.
No, mimi mpaka nitamfanyia tu kitu asikie uchungu vile mimi nilisikia. Lazima yani niguze mahali hata mimi pia ahisi ile, hata kama ni kwote ile nilisikia, ndio nitatulia tu. Kama hiyo haijafanyika, hata ukuje uniambie ndugu yangu, niko tayari kukupatia. Alisema tell me the price I will pay. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Nitalipa mimi and I repent. Haleluya. Lakini Lawi na Simeoni walisema lazima tudili na yeye. Haleluya. Yaani mpaka kwanza ni haleluya, mpaka nipumue vizuri. Nitavuta hewa safi kama nimedili na yeye. Vengeful,
Wenye kisasi.
deceitful.
Wadanganyifu.
Deceitful. Nasema sina shida na yeye, mimi nimemsamehe. Inafanyika hata kanisani. Haleluya, sio huko. No, tumesameheana. Hata unajua mimi sinanga ubaya. They were narcissists. Narcissists.
Walikuwa watu wanaofurahia mateso ya wengine.
Haleluya. Anafurahia mwingine akiteseka. Hiyo ndio hiyo sasa. Haleluya, hiyo. Ati wanakata kwato za ng'ombe hivi, alafu sasa wanasherehekea. Ai, at least sasa hasira imepungua sasa. Hey, at least sasa. At least. Hata amefutwa kazi ndio imtoshe. Imtoshe. Alikuwa anaringa na hiyo kazi yake hiyo. Oh, ati mimba imetoka. Kabisa. Kabisa. Ati bwana yake amemwacha. Na vile alikuwa anapiga piga mapicha akitupostia. Ameachwa. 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 Alikuwa anaringa sana. Alikuwa anaringa sana. They celebrate when others are in pain.
Wanafurahia mateso na uchungu wa wengine.
Ati mtoto yake amepata grade gani? Amepata grade. Amepata D. Alipata D minus. Hebu rudia tena. Ati alipata nini? Ati alipata jembe. Kwa anaringia watu hapa ati amesomesha watoto. Ati ako na mtoto sijui wapi St. George's, ati ako na mtoto mwingine sijui ati wapi girls, sijui Bura girls kule Voi, ati wewe mwingine sijui ati ako wapi, sijui ati wapi. Alipata jembe. Haleluya. Tusalimiane hivi. Amen. Wanasherekea wakati watu wako katika matatizo. Wakati wengine wanaumia, hiyo ndio inawapatia furaha. Full of bitterness, they were bitter. Bitter.
Wamejawa machungu, walikuwa na uchungu mwingi.
Wamejaa machungu.
Unforgiving.
Wasiosamehe, wasiosamehe, wasiosamehe.
Unforgiving. Unforgiving. Gossipers. They were gossipers.
Walikuwa wasengenyaji.
Hallelujah. Hallelujah. When they came from the fields,
Walipotoka shambani au malishoni, wakakutana na baba yao.
they met their father. Then the father gave them a summary
Baba yao akawatolea muhtasari wa yaliyotendeka kwa yale yaliyoambiwa na Hamori na Shekemu.
of what Hamor and Shechem had told him. So they called for Shechem and Hamor.
Wakawaita tena Hamori na Shekemu.
Then, focus here, focus here, everybody.
Kisha
Then Levi and Simeon,
Levi na Simeoni
they met before the main meeting.
wakafanya njama kando,
They met before the meeting.
wakafanya kamkunji yao kabla ya mkutano, ndio wakahudhuria mkutano,
Then they came to the meeting. Then they had their meeting after the meeting.
alafu wakakuwa na mkutano wao tena baada ya mkutano.
I don't know whether we are together. Hallelujah. Wanakuwa na mkutano yao kabla ya mkutano. Alafu wanakuwa na mkutano, alafu wanakuwa na mkutano yao baada ya mkutano. Mbali na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. No, I've been a pastor for some time and overseas, so most of you here know, si ndio? So nikiwaambia nasema kitu ambacho najua. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nasema kitu ambacho ninajua inafanyika hata kwa nyumba ya Bwana. Kwamba wanaibada kuna wako na wanaibada hapo, lakini kuna kikundi huwa inakutananga kabla ya mkutano, alafu pia baada ya mkutano. Kuna viongozi ambao before wakuje kwa mkutano wamekuwa na mkutano yao peke yao, si ndio? Alafu mkikuwa kwa mkutano mnaongea, mnakubaliana vizuri, hata wanachangia. Haleluya. Alafu tukitoka kwa hiyo mkutano, unasikia by the way, unajua tumekuwa kwa hiyo mkutano na Griffins. Alafu hivi ndio wamesema, just imagine. Na wewe ulikuwa hapo. Kama ulikuwa na maoni mzuri, usingeileta pale. Kwa wazee pale wamekutana. Kama ulikuwa na maoni, hiyo maoni ungezungumzia wapi? Ungeileta pale kwa mkutano. But for them wanakuwa na mkutano yao. Hallelujah. Then they wanaandika minutes, then they go ahead and execute what they planned in their own caucus.
Wanaandika kumbukumbu na kutekeleza wanayopitisha katika vikao vyao vidogo vidogo.
Hallelujah. If you read the book of Genesis 34,
Ukisoma Mwanzo 34,
hallelujah. No, Genesis 37, 37, the whole of it,
Mwanzo mlango wa 37 wote
you will see them conspiring to kill Joseph.
utawaona wakifanya shauri la kumuua Yosefu.
Alafu wanasema, huyu jamaa anaringaringa hapa, eh? Anajifanya fanya hapa kwamba yeye ndiye anapendwa sana. Hati sasa ati sisi wote tutamuinamia, hata baba pia atakuwa chini yake. Jamaa, si yeye ni bangi. Bangi. Ati yeye sasa anataka kujifanya ati yeye ndio kiongozi yetu. Ya wapi? Na hata amejoin to ministry juzi. Hallelujah. Yeye hata sijui ati sasa ati yeye ya wapi? Hallelujah. They were gossipers.
Walikuwa wasengenyaji,
They were gossipers.
wasengenyaji.
Hallelujah. They were full of jealousy and envy.
Walikuwa wamejawa na wivu.
Hallelujah. And the Bible records that they were envious of their brother Joseph.
Na Biblia inanakili kwamba walimwonea wivu ndugu yao Yusufu.
Hallelujah. Huyu ni Simeoni na Lawi for your information.
Huyu ni Simeoni pamoja na Lawi,
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Disobedient to their parents.
wasiowatii wazazi wao.
When the father told them, no, what you've done is wrong,
Baba alipoambia nyinyi mmekosa,
they answered their father back.
walimjibu.
They were brutal,
Walikuwa wakali,
brutal,
wakali,
and full of hatred.
waliojawa na chuki kali.
Hallelujah. So these people summarized 2 Timothy 3:1.
Hawa watu
and Galatians 5:19.
Wametolewa muktasari katika Timotheo wa pili 3:1 na Wagalatia 5:15.
And the Lord is saying
Na Bwana anasema
that in the last days, there will be terrible times.
katika siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari.
In other words, he was saying,
Kwa maneno mengine alikuwa anasema
people will embrace the qualities of Simeon and Lawi.
watu watachukua zile tabia za Lawi na Simeoni.
Hallelujah.
Haleluya.
But there is a warning to you and me.
Lakini kuna onyo kwako na kwangu.
In the book of 2 Timothy 3, verses 5.
Katika Timotheo wa pili 3:5.
Hallelujah. First, allow me to go back to the book of Genesis 3. Shikilia hapo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We are about to finish. Hallelujah.
Tuko karibu kumaliza.
Tunaendelea, tunakaribia kumaliza, tusalimiane hivi. Hallelujah. But you will give me some time because nimekaa sana, si ndio? Hallelujah. Nimekaa sana sijakuja, you will give me some time. Si ndio Vasia? Amen. Genesis 49.
Mwanzo 49.
Genesis 49.
Mwanzo 49.
Hallelujah. Because I've spoken about Reuben and Lawi, but my topic is the Gospel of Judah. Nataka nikimbie kwa Yuda nimalize.
Nataka niuendee Yuda ili nimalize.
Hallelujah. Genesis 49 anasema,
Mwanzo 49 naendelea kusema.
hallelujah. Cast, anasema verse 6.
Mstari wa 6.
Let me not enter their council.
Mimi na nisiingie katika baraza lao,
Let me not join their assembly.
nami nisiunganike katika kusanyiko lao.
Hallelujah. Let me not join their council.
Nisiingie katika baraza lao,
Let me not join their assembly.
nami nisiunganike katika kusanyiko lao.
2 Timothy 3
Timotheo wa pili 3 mstari wa 5 nasema,
verses 5. Anasema, having a form of godliness,
wakiwa na umbo la utauwa,
but denying its power.
lakini wakizikana nguvu zake.
Have nothing to do with such people.
Watu kama hao sio na lolote nao.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Anasema people like Lawi and Simeon,
Anasema watu kama Lawi na Simeoni,
they belong to the family of God.
hao ni watu wa jumuiya ya Mungu,
They belong to the family of the promise.
ni watu wa jamii ya ahadi.
But Yakobo is saying,
Lakini Yakobo anasema
ukimuona Lawi na Simeoni mahali wanakaa,
ukiwaona hao wawili mahali wanakaa, ukiwaona walipo, nafsi yangu
ukiwaona mahali wako, nafsi yangu ambia mguu niponye, kimbia mbio.
ambia mguu niponye, nafsi yangu kimbia.
Anasema my soul, let me not enter their council.
Anasema nafsi yangu tafadhali usiache nikaingia kikao chao, nisiingie katika kusanyiko lao mimi.
Let me not join their assembly. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema they have a form of godliness.
Anasema wana umbo la utauwa kwa nje.
I told Pwani the other day,
Niliambia wanafunzi watu wa pwani juzi,
wako na mfano ya uungu,
wana mfano ya uungu,
mfano wa utauwa, si ndio?
mfano wa utauwa,
Wako na mfano wa Kristo, wa Ukristo,
wana mfano wa Ukristo,
but denying its power.
lakini wanazikana nguvu za Mungu.
My daughter Adali has a car. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. She has a car tulinunua na Ivas. Hallelujah. And I know keep ako nayo, si ndio? Ukimpata kwa meza anaendesha hivi. Hallelujah. Adali, unafanya nini? Daddy, ninaendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni gari. Ni gari. Ni kitu inaitwa mfano wa gari. Hallelujah. Ako na mfano wa nini? Kwa sababu iko na tire, iko na steering pale. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Iko na kiti ya driver, iko na kiti ya co-driver. Hallelujah. Lakini anasema hiyo sio gari, ni nini? Yaani ukitaka kujua gari vile inafanana, inafanana na hii, lakini si hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hizo siku za mwisho kuna watu watakuwa na mfano ya wokovu, lakini Yehova akiangalia kutoka mbinguni, anaangalia chini, anasema ukitaka kuona mtu ameokoka anafanana na huyu, anavaa koti na tai kali na kona sajili ya kanisani inaitwa haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Anavaa manguo marefu, na kitambaa na saa zingine kofia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Jehova akiangalia kutoka mbinguni anaona watu ambao wako na mfano wa Ukristo. Yaani ukitaka kujua mtu ambaye ni Mkristo, Yehova akikuonyesha anakuambia anafanana na ule, lakini si ule.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani. Kwa sababu Bwana akiangalia ndani ya moyo anaona sifa za Lawi na nani? Na Simeoni. Akiangalia tena anamuona Rubeni, anamuona mtu msherati, anaona mtu muasi, anaona mtu anapigania cheo, alafu anaona mtu anaficha dhambi. Kitu moja sikukwambia na Rubeni kitu alisahau. Waibrania 4:12 na 13. Waibrania 4:12 13 anasema macho ya Bwana yanaona kila mahali, yanachunguza na hakuna kitu kilichojificha machoni pa Bwana. Anasema kila kitu kiko wazi. Zaburi 139 mstari wa kwanza kuendelea kote kote hadi mwisho. Daudi anamwambia Bwana, ulinishona na kunitengeneza ndani ya tumbo ya mama yangu. Niende wapi nijifiche kwa uso wako? Hata nikipanda mlimani, macho yako yananiona. Nikiingia katika bonde, uwepo wako uko pale. Anasema nikisema nikuje mbinguni, sasa huko ndio makao yako. Anasema hata nikisema niingie katika giza, mbele yako hakuna giza, kwako giza ni kama nuru. Haleluya. Anasema masaa 24 siku 7 uko uweponi mwa Bwana. Haleluya. Uko uweponi mwa Bwana. Anasema hata wewe ukiingia kule kwa bafu, nikiuliza mchungaji fulani ako wapi? Ako bafuni. Haleluya. Lakini Jehova anasema wewe unajua kwamba anaoga, lakini zaidi ya kuoga ule ndani ya bafu, mimi najua kitu ya ziada alifanya. O, fulani ako wapi? O, leo hajatoka, yuko tu around, hata ako kwa room yake analala. Oh, wewe unajua kadi na hekima yako unajua kwamba analala, lakini ndani ya hiyo suka huku kuna joto, hakuna blanketi. Pale ndani zaidi ya kulala, Bwana anajua kitu anafanya na simu pale. Haleluya. Ameenda wapi? Ati amekimbia town kidogo anarudi, ameenda kuona rafiki yake. Huyo rafiki ambaye umeenda kumuona kwa hiyo hoteli, Jehova anajua. Anasema siku zote tuko uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitu Rubeni alisahau kujua ni hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema nafsi yangu ukiona hilo baraza kimbia mbio. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa Timotheo wa pili ati mtu ako na mfano ya Ukristo, mfano ya utaua, lakini bado ako na masengenyo masengenyo. Akikuja akianza tu ati unajua sasa, unajua Pastor Tonny, unajua Pastor Tonny eh? Haleluya. Akianza kukuongelea anasema ambia mguu niponye, niko nakimbia mahali. Haleluya. Have nothing to do with such a person.
Usiwe na lolote na mtu kama huyo.
Toroka.
Toroka.
Haleluya. Anasema kimbia. Ati unajua inafaa tuombee Pastor Arlington, anapitia majaribu, kumbe anataka kukuletea mshene. Haleluya. Anasema wewe jipatie shughuli, usikuwe na kitu kingine na yeye, ambia nafsi yako ikusaidie upone mbele. Kwa sababu dhambi, masengenyo ni ugonjwa, it is a very infectious disease.
Ni ugonjwa unaoambukiza sana.
Haleluya. Hakuna kitu ambayo inaambukizana sana kama masengenyo. It is very infectious. Hata saa zingine unajikuta umeingia ndani hata hujui ulifikaje. Kwa sababu mwenye anakuja wako na mdomo tamu. Anakuja tu hivi, anakuja hata tunataka ati tuombe. So anakuja ati umesikia? Anasema have nothing to do with such people. Hakusema no pray for them.
Usijihusishe nao.
Oh sijui nini. Anasema have nothing to do with such people.
Anasema usijihusishe nao kabisa.
Kimbia.
Toroka.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivi.
Nasema kwa sababu kanisa ambayo iko na masengenyo, hata kama ni ya watu wawili watatu, hata mupeleke projector, muulete youth mission, mfanye nini, muhubiri, watakuja hapa alafu watakanyagwa kanyagwa hivi, watakanyagwa kanyagwa hivi, watavunjwa moyo, then they will go. Hallelujah. Kanisa ambalo liko na watu washerati watafika tu hivi alafu wasema sasa hiyo ndio vitu tumekimbia huko nje. Hallelujah. Sasa anasema kwa sababu hiyo, have nothing to do with such people. And Judah did that. Hallelujah. Judah did that.
Juda alifanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo baba yao alisema hata na mimi nafsi yangu usiingie katika baraza lao. Ati hapana, usijali. Hao wamama wanakuanga hivyo. Haleluya. Mimi hata nilikuwa tu nimekaa tu pale nasema tu Hata mimi sikuchangia, mimi nasema tu Haleluya. Anasema toka hapo, toka hapo, toka hapo kabisa. Toka hapo kabisa. Toka hapo kabisa. Usiingie katika hizo vitu hizo. Usiingie. Watu ambao wamejaa uchungu, wamejaa bitterness, wamejaa nini, wamejaa wivu, wamejaa nini, kazi yao ni masengenyo, kazi yao ni usherati, kazi yao ni nini, yani ni uchafu tu. Haleluya. Anasema jitenge nao kabisa. Ati hapana, unajua sisi kwa worship team, sisi tuko hivyo tu. Sisi kila mtu amechonga suruali yake inakaa hivi, inashika hivi alafu inakwama hapa chini ya magoti kidogo. Anasema wewe jitenge na watu sampuli hiyo. Kimsingi wewe pia usiende kuingia katika hilo baraza la watu ambao wanaishi maisha ambayo si ya kiungu. Haleluya. Tusalimiane hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu sampuli hiyo jitenge nao. Mwanzo 38. Ninapoelekea kumaliza. Then I will give you a small story and then I will finish.
Nitasimulia kisa kidogo kisha nimalize.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Verses 19 he says, Genesis 37,
Mstari wa 19, Mwanzo 37:19.
here comes the dreamer. They said to each other, come, let us kill him and throw him into one of these cisterns and say that a ferocious animal devoured him.
Wakaambiana, yule mwota ndoto anakuja, njooni sasa tumuue na kumtupa katika shimo mojawapo, na tuseme kwamba mnyama mkali amemrarua.
Then we will see what comes of his dreams.
Kisha tutaona matokeo ya ndoto zake.
These people again, they were murderers.
Hawa watu lingine ni kwamba walikuwa wauaji.
They were, and when I say murderers, the Bible says whoever hates his brother or sister, they have done what?
Biblia inasema yeyote anayemchukia ndugu au dada yake tayari ameshamuua.
They were liars.
Walikuwa waongo.
Hallelujah. They were, and we will say that a ferocious animal has devoured them. And the Bible says,
Tutasema ameraruliwa na mnyama mkali.
outside are dogs, the sexually immoral, the sorcerers, alafu inamalizia kusema and all liars.
Na Biblia imeorodhesha wale waliofungiwa nje kuanzia mbwa, waasherati, wazinifu, wachawi na kusema waongo wote.
Hallelujah. And all liars.
Waongo wote.
Alafu tutaona. Anaringa ringa hapa. Wacha tutaona atafika wapi. Hallelujah.
Haleluya.
Tutaona atafika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Verses 38, my target.
Mstari wa 38.
Chapter 38.
Mlango wa 38.
Anasema, at that time
Wakati ule
Judah left his brothers
Yuda akawaacha ndugu zake
and went down to stay with a man of Adullam named Hira.
akaenda kuishi na Hira Mwadulami.
Hallelujah. If I were you, I would underline the word at that time. At that time is where the message is.
Ujumbe wetu unapatikana hapo wakati ule.
Hallelujah. Ametoka huko juu kutuelezea uovu wenye wamefanya. And then Judah realized these are not good friends. Hallelujah.
Yuda akatambua hawa si marafiki wazuri.
So he says at that time, hiyo kipindi, yani wakati huo, Hiyo mazungumzo ya kummaliza Yusufu ilikuwa inaendelea, yeye akaondoka na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. He said to his heart,
Aliambia moyo wake,
hallelujah, I don't have anything to do with these people.
sina lolote na hawa.
The Bible says, have nothing to do with such people.
Biblia imesema usijishughulishe nao,
Have nothing to do with them. So if you are asking me what is the Gospel of Judah,
usishughulike na wao. Sasa kama unaniuliza injili ya Yuda ni gani?
hallelujah, the first Gospel of Judah is called the gospel of separation.
Injili ya kwanza ya Yuda inaitwa injili ya kujitenga.
Hallelujah. Separation.
Kujitenga.
Have nothing to do with such people.
Usiwe na lolote na watu kama hao.
Hallelujah. You will write 1 Corinthians 15:13.
Tuandika Wakorintho wa kwanza 15:13.
Where he says, bad company corrupts good morals.
Naposema kwamba marafiki wabaya huharibu mtu mwenye tabia njema.
Back to Genesis 49,
Tunarudi Mwanzo 49
verses 8, he says,
mstari wa 8 asema,
Judah, your brothers will praise you.
Yuda, ndugu zako watakusifu, watakusifu, watakusherehekea, watakuheshimu, watakusifu.
They will praise you. They will celebrate you. They will honor you. They will praise you. Hallelujah. The name Judah means praise.
Neno Yuda lamaanisha sifa.
When Leah gave birth to Reuben,
Wakati Lea alipomzaa Rubeni, alijiambia,
she said to herself, oh, this is a sign that my husband will love me.
hii ni ishara kwamba mume wangu atanipenda.
So he named his son Reuben.
Akamwita mwanawe Rubeni.
So Reuben means sign.
Rubeni ni ishara.
So she conceived again and gave birth to Simeon.
Akajipata mimba tena, akamzaa Simeoni.
And she said, God had seen my misery.
Akasema, Mungu ameona mateso yangu,
He has seen my trouble.
ameona shida zangu, ameona kuteseka kwangu.
He has seen my suffering. So the name Simeon means God sees.
Simeoni linamaanisha Mungu anaona.
Then when he gave birth to Levi,
Alipomzaa Lawi,
she said to herself, now my husband will get attracted to me.
akajiambia, sasa mume wangu atavutiwa nami,
My husband will get connected to me.
mume wangu tutashirikiana vyema.
So the name Levi means connect or joined.
Lawi inamaanisha kuunganisha.
But then when she gave birth to Judah,
Lakini alipomzaa Yuda akasema, nitakusifu e Mungu.
she said, I will praise you, God. Hallelujah. So the name Judah means praise.
Haleluya. Kwa hivyo Yuda ina maana ya sifa.
So he says, Judah, your brothers will praise you.
Kwa hivyo anasema, Yuda, ndugu zako watakusifu, watakusherehekea, watakuheshimu.
They will celebrate you. They will honor you. Hallelujah.
Haleluya.
Your hand will be on the neck of your enemies.
Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako.
Other version says, your fingers will be on the throat of your enemies.
Tafsiri nyingine inasema vidole vyako vitakaba koo ya maadui.
Vitakaba koo, viganja vitakaba koo ya maadui. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Your fingers will be on the throat, or rather on the neck of your enemies.
Vidole vyako vitakaba koo za maadui zako.
Your father's sons will bow down to you.
Wana wa baba yako watakusujudia.
You are a lion's cub, Judah.
E Yuda, wewe ni mwana simba.
Oh, you return from the prey, my son.
Unarudi toka mawindoni mwanangu.
Like a lion, he crouches and lies down.
Kama simba hunyemelea na kulala chini.
Like a lioness who dares to arouse him.
Kama simba jike, nani athubutu kumwamsha?
The scepter will not depart from Judah,
Fimbo ya ufalme haitaondoka kwa Yuda,
nor the ruler's staff from between his feet,
wala fimbo ya mtawala kati ya miguu yake,
until he to whom it belongs shall come,
hadi aje yeye ambaye milki ni yake,
and the obedience of the nation shall be his.
ambaye utii wa mataifa ni wake.
Anasema, my son Judah, because you separated from the sinners,
Anasema, mwanangu Yuda, kwa sababu ulijitenga na watenda dhambi, hata kanisani,
even in the church, even in the house of Yahweh, you separated yourself from the gossipers,
hata katika nyumba ya Yahweh ulijitenga na wasengenyaji, kutokana na washerati, kutokana na wenye chuki.
from the immoral, from the haters. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you separated yourself.
Kwa sababu wewe ulijitenga.
Now, my son, these people, they used to despise you.
Sasa mwanangu, hawa watu Walikuwa wanakudharau.
Walikuwa wanakuchekelea tu kwamba wewe unatembea ukiwa na viatu imekaa kombo hivi hata haina sole.
Walikuwa wanakucheka tu.
Haleluya. Walikuwa wanakuchekelea kwamba hata wewe hata hujui kuvaa, unachukua tai ya papo unavaa sijui na nguo gani. Wanakuambia na hii ni mti ya wapi hii? Haleluya. Walikuwa wanakuangalia nywele yako hata hukupata nafasi ya kupeleka saluni kwa sababu hauna uwezo. Wanashangaa hata ni kasichana kazuri lakini hata akajui kujitunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huyu ndugu ni namba ngapi hii? Anavaa koti imekaa sijui namna gani, na hiyo peke yake ndio ilikuwa iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya moyo amejitenga na uchafu, hana dhambi ambaye ameficha. Wale walikuwa wanataka kumuingiza katika dhambi, alipogundua hawa no, akakaa kando. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta watu kwa mushene na nini na nini, yeye hayuko huko. Ukitafuta, ukichukua simu za watu ukiangalia hivi unapata mwingine mahai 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 manini. Wengine wanajipost huku nini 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 wakijaribu ku attract attention, lakini yeye ako kando. Haleluya. Anasema kwa sababu hiyo sasa utaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, kumbe ulikuwa unakaa tu mjinga mjinga hivyo, lakini kumbe ulikuwa mtakatifu. Haleluya. Now they will honor you.
Sasa watakuheshimu.
Hiyo siku ya mwisho they will honor you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You are the one who will bring the Messiah, my son.
Ni wewe ndio utakayemleta Masihi mwanangu.
Hallelujah. Because the only person who can bring the Messiah
Kwa sababu mtu anaweza tu kumleta Masihi
is that person who has a capacity to separate himself.
ni mtu aliye na uwezo wa kujitenga.
Hallelujah.
Haleluya.
Nikamwambia kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Msichana mwingine alikimbia kwa deputy archbishop professor, akamwambia huyu kijana ameniandikia message hapa anataka nini? Then professor called him kwa office, kimbia hapa haraka. Hallelujah. Kafika pale, my son, nasikia keti hapa, keti hapa. Eh? Nipatie namba ya baba, nimesikia unataka kuoa. Hapana bishop, hapana. Sikuwa tayari. No, I want to tell your father alipe mahari because you want to marry. Kwa sababu alikuwa ametoroka dhambi ya kujificha na dhambi. Akapona. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akapona. Wakati mtu alimletea masengenyo, ati umesema imefanyika namna gani? Hallelujah. Kama uko na ujasiri, kama nimekwambia, kama wewe si mjasiri, jipatie shughuli, toroka masengenyo. Hallelujah. Lakini kama uko na, kama mimi ama Joseph, huwa tunashika simu, ati umesema nani? Overseer. Niko hapa na Ephraim. Anasema umepiga bibi jana. Hallelujah. Ataogopa, atasema mtu kama huyo uweze ukampelekea mshene. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And I want to teach young people who are here.
Nataka nifunze vijana walio hapa.
Professor taught us those days
Profesa hapo zamani alitufundisha
kwamba dhambi ya vijana ni tatu peke yake.
kwamba dhambi tatu pekee ndio zinazowatatiza vijana.
Moja inaitwa siri, ya pili inaitwa nini? Siri, alafu ya tatu inaitwa nini? Siri. Hallelujah. Na hiyo ilitusaidia. Ilikuwa nakuja hivi kwa mkutano ya vijana. Then that sister alikwambia haleluya saa 5 ya usiku, namwambia dada, nilikuona unaniambia haleluya saa 5 ya usiku. Amen, amen. Ni sikukujibu lakini nimekuja kusema amen. Ulikuwa unasemaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko haleluya ingine itakuja. Iko haleluya itakuja tena saa 6 ya usiku. Haiwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ushinde kitu inaitwa siri. Na hiyo ndio Yuda aligundua, akasema hawa ndugu si watu wa kurekebisha, kwa sababu Lawi yako hapo na Simeoni, two people they killed the entire village. Wawili
Watu wawili waliangamiza kijiji kizima.
kijiji kizima. In other words, they brought the whole church down.
Kwa maneno mengine waliangusha kanisa lote.
Hallelujah. Kupitia hizo dhambi zao nimewatajia hapa, they destroyed the church.
Waliharibu kanisa kwa maneno mengine.
Bwana Yesu asifiwe. I asked myself, hata kama walikuwa wagonjwa jameni, lile kijiji mzima si wangejikaza?
Nikajiuliza,
Hallelujah. Then ikaniambia dhambi iko na nguvu sana.
Nikagundua hata mtu mmoja kanisani akiachiliwa aendeleze masengenyo, aendeleze usherati, utakuja kusikia huyo mmoja amelala na wanadada wote kanisani na hata amelala na mabibi za watu. Mmoja huyo, huyo mmoja. Haleluya. Msiposhughulikia, haleluya. Msiposhughulikia mtashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nawaambia kitu ninajua. Haleluya. Nawaambia kitu ninajua. Mkisema hapana, huyu aliumbwa hivyo, yeye ako na masengenyo hivyo. Tunakaa tuna yeye, anaongea, sisi hatuchangii lakini tunamsikiza. Haleluya. Anasema wewe kimbia. Now listen.
Sikiza.
I want to finish and pray.
Nataka nimalize na kuomba.
How many are listening?
Wangapi wanasikiza?
This is the most important part in this service.
Hii ndio sehemu muhimu zaidi katika ibada ya leo.
Because I will continue with the Gospel of Judah one day. If the Lord allows, I will come and continue.
Siku moja Bwana akiruhusu nitakuja na kuendelea.
It is very long, we can talk and talk.
Ni ndefu sana, tuweza kuzungumza na kuzungumza.
Now, when Judah left his brothers
Juda alipowaacha ndugu zake
as an act of separation,
kama kitendo cha kujitenga,
he was hooked up with an Adullamite man called Hirah.
akajiunganisha na Mwadulami aliyeitwa Hira.
And then he went and married a Canaanite woman.
Kisha akaenda kuoa mwanamke wa Mkanani,
And then this woman bore him three sons.
akamzalia wana watatu.
The first son was called Er.
Mwana wa kwanza aliitwa Er.
Now when Er grew up,
Er alipokuwa
Judah got a wife for him.
Juda akamtafutia mke.
The name of the wife was called Tamar.
Mkewe aliitwa Tamari.
And the Bible says, you will read on your own, that is the book of Genesis 38.
Na Biblia yasema, mtasoma katika Mwanzo 38.
Now the Bible records that Er was very wicked in the eyes of the Lord.
Biblia inasema Er alikuwa muovu machoni pa Mungu.
He was very, very wicked.
Alikuwa muovu sana.
And if the Bible says that a day to him is like 1,000 days,
Na Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000.
and so when the Lord says that this man was wicked, yes, indeed, he was very wicked.
Bwana akisema mtu alikuwa muovu, basi kubali alikuwa muovu sana.
I see my brother is praying for me. Hallelujah. Tusalimiane sote huko nyuma, technicians. Hallelujah. Ukiniombea nitatuma mtu akuletee microphone. Nataka nisikie hiyo maombi mazuri unaniombea. Hallelujah. Unaweza kuwa unaniombea maombi mazuri na mimi sisikii vile nabarikiwa. Hallelujah.
Haleluya.
Anasema Er was very wicked.
Er alikuwa muovu.
And when the Lord says he was wicked, yes, indeed, he was very wicked.
Bwana akisema alikuwa muovu, ni kweli alikuwa muovu sana.
And so the Lord struck him and he died.
Bwana akampiga na akafa.
Hallelujah. So he had another son by the name Onan.
Alikuwa na mwana mwingine kwa aliyeitwa Onan.
So he took Tamar,
Akamchukua Tamari,
the wife of his son Er, who had died, and he gave her to Onan so that she can bear children on behalf of his brother Er, right?
mke wa mwanae wa kwanza Er aliyekufa, akampa Onani ili ahifadhi kizazi cha ndugu yake Er,
So that he can continue with Er's generation.
aendeleze kizazi cha nduguye.
But the Bible says that Onan also was very wicked.
Biblia inasema Onani pia alikuwa muovu,
He refused to bear children with Tamar.
akakataa kuzaa na Tamari.
And so the Lord struck him.
Bwana akampiga.
And Onan also died.
Onani akafa pia.
Bwana Yesu asifiwe. But now he had another son by the name Shelah.
Akawa na mwana mwingine aliyeitwa Shela.
But now the problem was that Shelah was very young.
Shela naye alikuwa mdogo sana wa umri,
Tamar could not be given to him.
hangeweza kuozwa Tamari.
So Judah said to Tamar,
Juda akamwambia Tamari, rudi kwa wazazi wako, kaishi na wazazi wako
go back to your home. Go and stay with your parents until my son Shelah grows up.
hadi mwanangu Shela atakapokomaa.
Akikuwa mkubwa, I'll give him to you.
Akiwa mkubwa, nitaruhusu akuoe.
Hallelujah. How many are following?
Wangapi wanafuatilia?
Bwana Yesu asifiwe. So Tamar went,
Tamari akaenda.
and Judah's wife, the Canaanite woman, died.
Sasa mke wa Yuda yule Mkanani akafa.
So Judah became a widower.
Yuda akawa ni mgane.
Hallelujah. Yeye pia ni mtu ambaye amepoteza mke, amepoteza wake wake, wanawake wawili, Er na Onan.
Amefiwa na mkewe na amefiwa na watoto wawili, amebaki na mtoto mmoja.
Alafu mkaza mwana wake ambaye ni Tamar ameenda kwao. Hallelujah.
Tamari ameenda kwao ambaye ni mkaza mwanawe.
So he remained na Shela akikua.
Akabaki akimlea Shela.
Bwana Yesu asifiwe. One day
Siku moja
when Shelah had grown up,
Shela akisha kuwa mkubwa,
amekuwa mkubwa, Judah did not want to give Shelah to Tamar.
Yuda hakumtaka Shela, hakumpeana Shela kwa Tamari.
So one day he went to shear his sheep.
Siku moja akaenda kuwakata manyoya ya kondoo wake.
Alienda tu, inafaa itwa namna gani? Kukata manyoya, si ndio? Kukata manyoya. So Tamar had
Tamari akasikia.
the daughter-in-law. Wangapi wananifuata?
Wangapi wanafuatilia masimulizi?
Unasikiliza hiyo? Tamar had kwamba Judah is coming
Tamari akasikia kwamba Yuda anakuja
and he will pass here.
na atapitia hapa.
Hallelujah. The Bible says Tamar went to the house and removed her widow's garment
Haleluya. Biblia inasema Tamari akaingia ndani, akaondoa mavazi ya ujane
and dressed like a prostitute.
na kuvalia kama kahaba.
Those days,
Siku zile
widows wore uniforms.
kulikuwa mavazi maalum ya wajane.
Wajane walikuwa na mavazi yao special. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona unajua ule ni mjane, unamjua kutokana na mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. And those days prostitutes used to cover their faces.
Siku zile makahaba walikuwa wanafunika nyuso zao.
So she removed her widow's clothes and then put on a prostitute dressing.
Akatoa mavazi ya ujane na kuvaa kama kahaba.
Then she looked for a place near where Judah was passing, and then she sat there
Akatafuta mahali Yuda alikuwa anapita, akaketi hapo
besides the road. Hallelujah.
kando ya njia.
Nipungie mkono hivi. Then when Judah arrived there,
Yuda alipofika huko
she noticed that this is a prostitute.
akatambua kwamba huyu ni kahaba.
So she started engaging her.
Akaanza kuongea naye.
Then they talked and agreed.
Wakazungumza na kukubaliana.
So now regarding the pay,
Sasa kulihusiana na malipo,
Judah said, I haven't carried any money,
Yuda akasema, sijabeba pesa yoyote,
but I'm going to shear my sheep.
lakini naenda kule kuwanyoa hawa kondoo,
I will send you some
nitakutumia kiasi kama malipo.
as payment. Then they agreed.
Wakakubaliana, wakaingia,
They went in and they slept together.
wakalala naye.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. But now before they committed the immorality with Judah,
Kabla ya kufanya kitendo kile na Yuda, Tamara akauliza,
Tamar asked, how sure am I that you are going to pay me?
nitakuwa na uhakika gani kwamba utanilipa?
Utaniachia nini kuthibitisha kwamba for sure you are going to send hizo mbuzi zikuje? Hallelujah. Akamwambia sasa sina simu, sina nini, sina nini. Akamwambia no, lazima uniachie kitu ambayo itathibitisha kwamba unanilipa. So that ni kama saizi nikiwa na deni yako nakwambia shikilia hii simu, alafu nikikuletea pesa yako utafanya namna gani? Akamwambia no, I don't have anything, but in my hands I have my staff,
Mimi sina chochote, lakini nilicho nacho mkononi ni fimbo yangu ya uchungaji.
I have my seal na pete yangu ya muhuri and its cord, kamba yake.
Ninayo pete yangu ya muhuri na kamba yake.
Hallelujah. Akamwambia ako na nini? His staff,
Ana fimbo ya uchungaji, muhuri wake na kamba yake.
his seal and its cord. Three things.
Vitu vitatu.
So Tamar told him,
Tamara akamwambia, nipatie hizo,
give them to me. Alafu ukiniletea huyo mbuzi.
ukiniletea nitarudisha.
Hallelujah. So wakafanya hizo, wakamaliza transaction.
Wakamalizana na biashara yao, akaingia kulala naye,
He went in and slept with her. Alafu akaenda zake.
akaondoka kwenda zake.
So kufika huko akamtuma huyu rafiki yake Hira the Adullamite.
Alipofika huko akamtuma Hira rafiki yake Mwadulami.
Hallelujah.
Haleluya.
Akamwambia nao, umeona hii barabara?
Akasema
Fuata. Fuata hiyo barabara. Ukifika hapo utaona mbuyu. Kwa hiyo mbuyu pale utaona kibango imeandikwa sijui ni kwa upanga sijui primary. Umeona sasa kwa hiyo upanga kuna jiwe pale imewekwa X na watu ya NCA. Inaitwa NCA ama inaitwaje? Hallelujah. Hiyo nimeiona sasa hapo kuna madama kwa hapo mpelekee hii kondoo. Hallelujah. So akamchorea kabisa kama kungekuwa na Google Map.
Angempimia the exact location. Bwana Yesu asifiwe. Then Hira akachukua wale mbuzi akapeleka. Hakafika pale akatafuta, na si hii ndio hiyo kibango ya kwa upanga. Na hii si ndio ile jiwe. Na akaniambia tu pande huu mwingine kuna mbuyu. Haleluya. Si ndio mbuyu ndio hii. Akazunguka akitafuta pale, hakuona huyo mama. Kumbe huyu Tamar alikuwa amerudi nyumbani, amevaa uniform yake ya ujane, ya wajane. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. How many are following?
Wangapi wanaofuatilia?
This is the most important part kwa hii ibada namalizia.
Hii ndio sehemu muhimu.
Hallelujah. Akauliza sasa alipotafuta, unajua mambo kama hiyo ni siri. Hallelujah. Lakini alipotafuta akakosa, ikabidi aseme. Akasema jameni, mimi ni kwa sababu watu walimuona anazunguka zunguka na huyu mtu anatafuta nini? Na makondoo anazunguka zunguka hapa. Chengena, si ndio? Anatafuta nini? Hallelujah. Anatafuta nini huyu mtu hapa? Akaambiwa kuna madam anakaanga hapa na anakuanga kahaba anakuanga hapa. Akamwambia no, tafuta kijiji kingine. Hii maeneo hii makahaba hawajawahi kuweko kuanzia zamani. Hawajawahi kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio mbuyu. Hey. Hii shule si ya kwa upanga, ni kwa upanga. Na hii mawe si ndio hii? Hey. Unasema kabisa mtu hajawahi kuwa hapa, akasema hajawahi kuwa kabisa. So akarudi akapeana ripoti kwa Juda. Haleluya. Nisalimie hivi. Haleluya. And then Juda aliposikia kwamba hayuko, akasema aidhuru. Hata hivyo mimi nilifanya bidii kumlipa, lakini mwenyewe hakujitokeza kupokea mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unknown to him. Hallelujah. Unknown to him is that that was her daughter-in-law,
Asijue kwamba yule alikuwa ni mkaza mwanawe Tamar.
Tamar. Hallelujah.
Haleluya.
And on top of that, when she went in to sleep with her, she conceived that very day.
Na zaidi ya hayo, alipoingia kulala naye,
Akazaa hiyo siku.
Hakuzaa,
Akahimili mimba hiyo siku.
alishika mimba hiyo siku.
Alishika mimba hiyo siku.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akiwa mbali miezi 3 baadaye, katumbo kakaanza kuchomoka. Hallelujah. Katumbo kakaanza kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza akaanza kushikwashikwa na kizunguzungu, akaanza kutematema mate, kidogo akaanza kukula mchanga. Hallelujah. Kidogo akaanza kusikia hivi hivi. Lazima iko kitu. Hallelujah. Alafu kidogo kidogo mwili ikaanza kubadilika, si ndio? Na kidogo kidogo tunaanza kuona tumbo inaanza kufanya namna gani? Alafu Yuda akiwa penye alikuwa akasikia habari. Nitasoma tu kile ambacho alifanya aliposikia, then I will finish.
Ndipo nitatamatisha.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Genesis 38.
Mwanzo 38.
Genesis 38.
Mwanzo 38.
Hallelujah. I will read that and then I will finish.
Nitasoma hiyo alafu nimalize.
And I will finish.
Na nitamaliza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes, I will finish.
Ndio nitamaliza.
Verses 24, he says,
Mstari wa 24 anasema,
about 3 months later,
baada ya miezi mitatu
Judah was told,
Yuda akaambiwa,
your daughter-in-law Tamar is guilty of prostitution,
Tamari mkweo ana hatia ya kuwa kahaba
and as a result, she is now pregnant.
na matokeo yake ni ana mimba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Judah said,
Yuda akasema,
bring her out
mtoeni nje
and let her be burned to death.
na achomwe moto hadi afe.
Toe nje, achomwe. Hallelujah. Si ati atubu, ati atuambie nini ilifanyika, atolewe nje afanye namna gani? Achomwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One day David was presented with three options, right?
Daudi alipewa chaguo tatu.
Akaambiwa ati afukuzwe na maadui miaka mingapi? Akaambiwa afukuzwe na maadui siku 3 mfululizo, ama kukuwe na njaa miezi 3, Ama sijui ati washikwe na magonjwa sijui muda gani. Akaambia Bwana, wacha nianguke kwa mikono ya Bwana kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema. Haleluya. Lakini nisianguke kwa mikono ya nani? Ati nisianguke kwa mikono ya nani? Ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake alijua akianguka kwa mikono ya mwanadamu atafanyiwa kile Yuda anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema toe nje achomwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono hewani. As she was being brought out,
Alipokuwa akitolewa nje,
she sent a message to her father-in-law.
akatuma ujumbe kwa baba mkwe wake.
Hallelujah.
Haleluya.
I am pregnant by the man who owns this, she said.
Nina mimba ya mtu mwenye vitu hivi, akaongeza kusema, na akasema,
And she added, see if you recognize whose seal and cord and staff these are.
akaongeza kusema, angalia kama utatambua kwamba pete hii na kamba yake pamoja na fimbo hii ni vya nani.
Angalia hapa, tusalimiane hivi. Akasema mimi niko tayari kuchomwa kabisa, hata mimi niko tayari, manake dhambi nayo nimefanya. Niko tayari kuchomwa. Lakini kabla sijachomwa, ningependa tu hizi vitu zipelekwe, mtu atambue hizi vitu ni za nani, maana mwenye hizi vitu ndio mwenye hii ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hiyo ikitambuliwa, mimi niko tayari kuchomwa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Then the Bible says,
Biblia inasema
Judah recognized them and said,
Yuda akavitambua na kusema,
she is more righteous than I,
yeye ana haki kuliko mimi,
since I wouldn't give her to my son Shelah.
kwa kuwa sikumkabidhi kwa mwanangu Shela.
And he did not sleep with her again.
Tangu hapo hakukutana naye kimwili tena.
Again, the Bible says, and he did not sleep with her again.
Tena Biblia inasema hakukutana naye kimwili tena.
Angalia hapa, kila mtu nimalize. Anasema alipoletewa hizo vitu na akazikagua na akazitambua ni zake, Biblia inasema akajua kwamba ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi yake akaitambua. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema akajutia dhambi yake. Haleluya. Na akasema yeye ni mwenye haki kunishinda. Angalia hapa kila mtu, angalia hapa kila mtu, kila mtu namaliza. Akasema ule ni mwenye haki kunishinda. Angalia tena, anasema mimi ndio muovu kumshinda. Haleluya. Akasema mimi ndio shida, yeye si shida. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nilikwambia nitakwambia injili ya Yuda. Sasa injili ya Yuda ni injili ya Yuda inasema hivi, I am the problem.
Mimi ndimi shida.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. I am the problem.
Mimi ndimi shida.
Many times I listen to people akikuja kwangu na kesi, kila mtu anasema huyu pastor, huyu ni shida huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yuda anasema no, no, achana na Tamar. Tamar has no problem. I am the problem.
Tamara hana shida, mimi ndimi shida, mimi ndiye shida.
Yuda akienda na bibi yake kwa pastor kusaidiwa na ushauri, Yuda anaambia pastor, pastor, hata bibi yangu hana shida, ni mimi humsababisha anakasirika. Yeye si shida, mimi ndio shida. Yuda kama ni bibi akienda kwa pastor anasema no, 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 no. My husband is not the problem, I am the problem. Hallelujah. Ni mtu ambaye si ya kuonyeshea watu vidole kwamba oh, ule ndio msengenyaji. No, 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 it is me. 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 My brother has no problem.
Ndugu yangu hana shida.
Oh, wale mashemeji zangu waniongeleshi, wananiongelea vibaya. Kama angekuwa Yuda, Yuda angesema no, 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 no. My in-laws have no problem. It is me who have not shown them love.
Wakwe zangu hawana shida. Ni mimi sijawaonyesha upendo.
It is me who have not shown them Christ.
Ni mimi ambao sijawaonyesha Kristo.
They have looked at me and they did not see Christ in me.
Wamenitazama na hawakumwona Kristo ndani yangu.
So if they hate me, they are justified.
Hivyo kama wananichukia, Wana haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So Judah injili yake ilikuwa ni mimi ndio mwenye shida. No, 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 no. My pastor has no problem. My worship leader has no problem. No, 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 no. It is me. Bwana Yesu asifiwe. If you ask me about the gospel of Judah, I will tell you the gospel of Judah is the gospel of repentance.
Injili ya Yuda ni injili ya toba.
Because for repentance to be complete,
Kwa sababu ndipo toba ikamilike,
it must go through the three stages.
lazima ipitie vipindi vitatu.
Number one, there must be conviction.
Ya kwanza, lazima kuwe na kushawishika, lazima kuwe na kujutia, lazima kuwe na kujuta.
There must be remorse. There must be regret. Hallelujah.
Haleluya.
Judah was convicted of his sins.
Yuda alishawishika kuhusiana na dhambi zake, na baada ya kushawishika, Yuda akatubu na akasema, la, ni mimi
And after conviction, Judah repented. And he said, no, it is me. I repent. No, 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 no.
natubu.
Bwana hata usimwangalie Tamara. Hata Tamara hana makosa kabisa. Mimi ndio mwenye makosa. Hallelujah.
Amen.
And then the last part of that repentance,
Alafu sehemu ya mwisho ya toba hiyo, Biblia inasema
the Bible says, and he did not sleep with her again.
na hakukutana naye kimwili tena.
So he was convicted of his sin.
Hivyo alishawishika kwa dhambi yake na akatubu,
He repented, and then he turned away from his sin.
alafu akageuka mbali kutoka kwa dhambi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you ask me about Judah,
Hivyo ukiniuliza kuhusu Yuda,
I will tell you that Judah was a mkora just like the other brothers.
nitakwambia Yuda alikuwa ni mkora kama ndugu wengine.
Why?
Kwa nini?
He was a gossiper like the rest.
Alikuwa ni msengenyaji kama hao wengine.
Again, he married a Canaanite woman against the custom.
Alafu akawa mwanamke Mkanaani kinyume na tamaduni.
No, he raised wicked sons whom the Lord struck down and killed.
Alilea wana ambao walikuwa ni ovu na Bwana akawagonga akawaua.
No, he was immoral. He used to sleep with prostitutes.
Hapana. Alikuwa ni mzinzi, alikuwa anapenda kulala na makahaba.
Tamara alijuaje kwamba akivaa kikahaba akikaa pale atalala na yeye? Alijua kwamba Yuda ni mtu anapenda ukahaba. No, he was immoral.
Hapana, alikuwa ni mzinzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But what differentiates Judah from the rest
Lakini kilichotofautisha Yuda na hao wengine
is that he was convicted of his sins.
ni kwamba alishawishika kuhusiana na dhambi zake,
Then he repented.
halafu akatubu.
And if you look at that repentance, hallelujah, it is the repentance that says, no, I am the problem.
Na ukitazama hiyo toba, haleluya, ni toba inayosema mimi ndiye shida.
No, forget about the others.
Sahau kuhusu hao wengine, mimi ndiyo shida.
Ni mimi ndio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And then he turned away.
Alafu akageuka kabisa.
But if I look at Simeon, when he was asked to repent, no, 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 mimi siwezi nikafanyiwa kitu kama hiyo na ninyamaze.
Ukimtazama Simeon alipoulizwa tubu,
So they were never convicted of their sins.
hawakuwashawishika kwa habari za dhambi zao, wao hawakutubu,
They never repented. And so they continued with their sins.
hivyo wakaendelea na dhambi zao tu.
The Bible says
Biblia inasema katika kitabu cha Danieli 12 ya kwamba waovu
in the book of Daniel 12, that the wicked, they will continue with their wickedness.
wataendelea na kutenda maovu, wataendelea, wataendelea, wataendelea.
They will continue. They will continue. They will continue. But the righteous, they will continue to be righteous.
Lakini watenda haki wataendelea kutenda haki.
And he says, many will be purified, made spotless and refined
Na anasema wengi watatakaswa na wafanywe bila mawana kusafishwa
through being convicted of their sins, repentance and turning away.
kupitia kushawishika kuhusiana na dhambi zao, kutubu na kugeuka kabisa.
Stand up on your feet.
Simameni kwa miguu yenu.
Stand up on your feet.
Simameni kwa miguu yenu.
I'm going to read from the book of Deuteronomy 33
Naenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 na niombe.
and pray. Hallelujah. Stand on your feet.
Haleluya. Simameni kwa miguu yenu.
Even as you open the book of Deuteronomy 33.
Hata mnapofungua vitabu vyenu katika Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati
Deuteronomy 33, from verses 1, the Bible says,
33 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema,
Deuteronomy 33, verses 1, he says, this is the blessing that Moses, the man of God, pronounced on the Israelites before his death.
hii ndiyo baraka Mose mtu wa Mungu aliyotamka kwa Waisraeli kabla ya kifo chake.
Verses 6, he says,
Mstari wa 6 anasema,
let Reuben live
Rubeni aishi asife,
and not die, nor his people be few.
wala watu wake wasiwe wachache.
Let Reuben live, let him not die.
Rubeni na aishi asife.
If you read the book of Numbers 1, 20, 20 and 21,
Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa kwanza mstari wa 20 na 21 na Hesabu 26,
and Numbers 26, some census were done,
kwa hesabu ambayo watu kulifanywa
and it was established that the tribe of Reuben was diminishing in number.
na ikagunduliwa kwamba kabila ya Rubeni ilikuwa inadidimia kwa idadi.
It was diminishing in number
Ilikuwa inadidimia kwa idadi yake kwa sababu ya dhambi yao, kwa sababu ya uasi wao,
because of their sin, because of their rebellion, because of hiding in sin,
kwa sababu ya kujificha ndani ya dhambi,
because of pride, because of pride.
kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kiburi.
And the book of Psalms 32,
Kitabu cha Zaburi 32, Zaburi 32, Biblia inasema ya kwamba nilipoficha dhambi zangu, Daudi anasema nilipoficha dhambi zangu, mifupa yangu ilioza,
Psalms 32, the Bible says that when I hid my sins, David said, when I hid my sins, my bones wasted away. My bones wasted away until I repented.
mifupa yangu ilioza hadi pale nilipotubu.
And so the tribe of Reuben continued to diminish in number
Hivyo kabila ya Rubeni iliendelea kudidimia kwa idadi yake
until Moses, the servant of God, said, before I die, before I die, I must pray for Reuben.
hadi Mose mtumishi wa Mungu aliposema, kabla nife, kabla nife, lazima nimuombe Rubeni.
Let me just pray for Reuben.
Wacha tu nimuombe Rubeni.
And my prayer for him is one.
Na ombi langu kwake ni moja.
I will tell the Lord, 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 please spare Reuben.
Nitamwambia Bwana, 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 tafadhali
Just spare him.
muhifadhi tu Rubeni, muhifadhi tu, mwache tu aishi, hata kama atakuwa kidogo.
Spare him. Let him just live. Hata kama atakuwa kidogo, hata kama atabakiwa kuhesabiwa na vidole hivi, kwa sababu ya dhambi yake ya kujificha kwa dhambi katika nyumba ya Bwana, anajificha pale na dhambi. Kwa sababu yangu kama mtumishi wako, ndamuombea tu aishi tu, aishi tu, wacha tu aishi, aishi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Verses 8, 7, he says,
Mstari wa 7 anasema,
and he said this about Judah.
akasema hili kuhusu Yuda:
Hear, Lord, the cry of Judah.
E Bwana, sikia kilio cha Yuda.
Hear, Lord, the cry of Judah.
E Bwana, sikia kilio cha Yuda.
Yuda ni mtu anapenda kutubu tu.
Yuda ni mtu anapenda kutubu tu,
Jambo likifanyika anasema mimi ndio mkosa Bwana. Mimi ndio nimekosa. Hii ndoa yangu inasumbuka kwa sababu ya mimi. Hii shida yote imeletwa na mimi. Siku zote Musa akimuona Yuda, anamuona Yuda analia. Akaambia Mungu, Mungu, mimi sina maombi mengine kwa sababu ya Yuda. Maanake Yuda tayari anapenda kulia. Yeye ni mtu tayari anakiri makosa. Yeye tayari hata anakubali kuchukua aibu. Yeye sio kama mtu wa kujificha. Hana kiburi kama Simeoni, hana kiburi kama Lawi. Yeye si mtu wa kukataa kutubu, yeye ni mtu wa kutubu kila wakati. Akiambia Mungu, mimi ni mnyonge na mdhaifu. Mimi ni mkosefu, mimi mwenye dhambi. Mimi ni muovu, mimi sistahili. Mimi sifai machoni pako. Nahitaji rehema zako Bwana. Akasema Mungu, Yuda wakati wowote atalia, wacha kilio chake kikakufikie. Wacha maombi yako yakafike enzini mwako. Yuda akikuomba, kuwa mwepesi kusikia kilio chake. Najua anapenda kutubu, najua hataki kujificha, najua ni mtu ambaye anataka kuingia. Akikuita itika, akikuomba msikie kutoka mbinguni. Akasema ninamuona katika maisha yake anatia bidii. With his own hands he defends his cause.
kwa mikono yake mwenyewe hujitetea.
Oh, be his help against his enemies.
Naam, uwe msaada wake dhidi ya adui zake.
Huo msaada wake juu ya maadui zake.
Uwe msaada wake dhidi ya adui zake.
Adui yake ni masengenyo, adui yake ni usherati, adui yake ni fitina, adui yake ni uchungu wa moyo.
Adui yake ni masengenyo, adui yake ni usherati, adui yake ni ufitina, adui yake ni uchungu wa moyo.
Amechagua adui yake tayari.
Amechagua adui yake tayari.
Amesema adui yake ni masengenyo na usherati. Adui wake ni kiburi na uchungu na kutosamehe. Amechagua maadui yake. Na anaambia Bwana, Bwana, kuwa kimbilio lake na tegemeo lake na mtetezi wake wakati maadui zake wanamwandama. Na akasema akikuita itika. You are there and you are telling the Lord, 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 Lord,
Uko hapo namwambia Bwana,
for me I want to repent.
Kwangu mimi ningependa kutubu.
Just separate from everybody else and come here.
Jitenge kutoka kila mtu na uje hapa mbele.
Separate from everybody else.
Jitenge kutoka kwa kila mtu
And run here and start crying to the Lord.
na uje hapa mbele uanze kumlilia Bwana.
Moses said, "Hear, Lord, the cry of
Mose alisema,